Wana mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Ahli Tripoli ambao utachezwa Libya. Mnyama akifanikiwa kushinda mchezo huo na huu kwa maana matokeo ya jumla huyo mpaka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo nanga che.
Wale wote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko fire, niko moto ndugu yangu kama unavyoniona. Niko vizuri, balozi wa Munio Petrol Station, niko vizuri kwa kweli kakaangu.
Wanasema unyonge haupo au unyonge mwisho Chalinze.
Unyonge inategemea, lakini kama unashiriki sana ibada unyonge unakuwa unapotea kwa sababu unakuwa una hofu. Unakuwa wewe si unamtegemea Mungu na Mungu si ndio kila kitu, ndio mwenye haki. Na mimi kama mimi naendelea tena sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, mzee wa mipasi milioni jana. Ni kwetu sisi ni Dominika 23 mwaka B wa kanisa. Kama kawaida tulianza na Isaya 34, Isaya 35 aya 4 mpaka 7b, alafu tukaja tukapiga somo la pili, nakumbuka ilikuwa Yakobo ile pale 2:1 mpaka 5, alafu tukamalizia Sterling mwenyewe alikuwa Marko 7. Kama kawaida tulienjoy, tulifly, ilikuwa 35 mpaka 37, 31 mpaka 37 hiyo jana. Kwa hiyo nimefarijika, nimefly, umenikuta niko fire ndugu yako.
Bwana, unasema usidharau bajaji?
Ile inakuwa usizalo bajaji ndege ikufikishe nyumbani, kwa sababu unaweza kutoka zako ma Europe mamtoni huko. Mwalimu Nyerere pale Terminal 3 unatoka nje, ukitoka nje pale mwenye bajaji unaangalia mara kwetu Mburahati na sehemu zingine, basi unakuwa umefika kiurahisi na kiufasaha ndugu yangu.
Bwana, mna mchezo unaofuata wenye hadhi ya kimataifa kwa maana ya hapa Afrika ni kombe la shirikisho. Na mtacheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, Libya. Hamwanzii nyumbani, mnaanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani. Unaiona nafasi ya mnyama kuingia hatua ya makundi msimu huu bila ya kuwa na mahesabu yale ya tuki wake kama baadhi ya miaka mlifanya hapo awali?
Wale wote naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target ya wana Simba ilikuwa kwanza tukacheze klabu bingwa, lakini wapo waliojifanya vielele kwamba klabu bingwa wanaiweza. Sisi tukaenda shirikisho. Tuko shirikisho na target ya kila mwana Simba anataka tufike fainali na sio nusu fainali. Kwa ubora wa timu yetu ilivyokuwa, quality ya wachezaji wetu, na nampongeza sana mwekezaji wetu tajiri kijana Mo Dewji Mo, jinsi alivyoiandaa timu yetu, usajili wa kisasa zaidi, na imeonyesha kabisa Simba yeye kama yeye anataka Simba tupate kitu gani, na kweli naona kabisa yale maneno yake ya kusema kwamba Simba tulikotoka mpaka tulikofikia sasa hivi kafu wanatuelewa, na sio kwamba mashabiki tu tumepata zawadi, mashabiki tumeonekana ndio bora barani Afrika, hapana. Na yeye kama yeye vivyo anataka na timu yetu ya Simba Sports ilipofikia pale, Mungu akitujalia basi shirikisho tufike finali, tunyanyue makwapa pasi na shaka na yote. Na usajili umefanyika wa quality ya juu mno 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 mno. Tangu mimi pamoja na kula kwangu mkate wa sia na kula lile sembe la kengele tatu, naona kabisa kwamba Mo safari kweli amechafukwa na ameamua na amevurugwa mno. Amevurugwa mno na ameamua na yuko serious sasa. Na wana Simba wote sasa hivi tunapita kama tukilinga, tunapita kama tukijidai. Una njaa unajiona kama umeshiba kutokana na quality ya wachezaji wetu, ubora wa timu yetu. Tuna enjoy, tuna fly. Yani asilimia kubwa sana wana Simba hatutaki robo finali, tunataka nusu finali. Hiyo ndio ilicho yani wote akili yetu yote yani tumevurugwa. Nusu finali, kurupu kurupu finali, lakini sana sana finali. Kama mimi mzee wa pasi milioni nataka shirikisho finali, na tukifika finali tunalinyanyua. Naona kabisa, na kama timu kubwa ndio hivyo, unaona tunaanzia ugenini. Unajua tunaenda Tripoli? Tunakwenda Libya kwa marehemu Gaddafi kule, si ndio manake? Ndio mpira jinsi ulivyo, unakwenda ugenini. So timu unacheza nayo kwako ndo nyumbani, nyumbani ndo ugenini? Hapana. Tunakwenda ugenini. Tunakwenda wapi? Kama una mkoba unaruka Tripoli Libya. Na nimeona tayari taratibu zimewekwa kwa mwenye uwezo wa kusafiri anasafiri. Wapo wana Simba baadhi ya wenzetu watakwenda. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote, na imani kabisa naona fainali na tukinyanyua kwapa. Kikosi ninacho chenye quality ya juu, wachezaji wote kwanza wanatia hamu. Na nikiangalia golini, nikimwangalia Kamala Alaji Kamala.
Okay.
Yule bwana kipa hatari, yule bwana kipa hatari. Anadaka kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya mpira. Yuko vizuri na yeye kama yeye unaona anacheza namba 4 mpaka center half.
Ni kipaji tosha, anajiamini, ana uwezo wa hali ya juu, ana vitu vyote, ana vitu vyote yule golikipa. Anampongeza sana Mo, kweli kachafukwa na akaamua. Nimeona ametuletea forward ile Leon Christian Ateba Medeba.
Yeah?
Ana jina lake Medida.
Yeah?
La mbele pale. Hilo Mediba, kitu kama Mediba, Medida, la kwao kabisa la kindani.
La huko nyumbani huko.
Kwamba yeye yani kwa wale wenyewe kule kwao anafunga paka visivyofungikana.
Bwana we.
Yuko vizuri kweli kweli, hilo kwa wenyewe yani. Leon Christian Ateba, afu ndio hilo la mwisho Medeba, Ededa, paka visivyoonekana.
Lione. Kwa maana yake ni kwamba anafunga mpaka
Yuko vizuri, yuko vizuri yule hatari yule kwenye 18, hata kama umefunga macho namna hii. Ukiweka penalti kwenye miguu 12 ya mijitu mizima ile pap, wewe funga kitambaa. Niliona nilipata bahati kuna mazoezi yao.
okay.
Watu wanavyozungumza, mimi nilibahatika kuona mazoezi jana, ilikuwa hatari kwenye kupiga piga penalti. Basi yule kocha wetu Fadlu alikuwa anafanya vitu, mimi nilikuwa najua utani, kaikiwa mpira tu tap, akasimama usawa mpira, kusimama tu usawa mpira, akafungua kitambaa cheusi, akamwambia piga penalti.
Bwana we.
Kipa yetu karuka huku, ngome imeenda kule.
Bwana.
Huyu wa pili naye kutesi karuka huku, ngome imeenda huku. Nikasema ili kweli forward.
Watu wamepiga penalti wamefunga macho.
Ndio maana yake ana uwezo wa hali ya juu mno, anafunga kwa hisia, yani kwamba hapa akifika unajua kabisa pale tumelamba pale bwana. Nampongeza sana mwekezaji wetu Mo Dewji Mo.
Nataka kuvunja rekodi ya Yanga shirikisho. Yeye alifika finali, yeye anataka mchukua ubingwa.
Astarget yetu kwenye ubingwa.
Yanga pia alifika.
Kufika haijalishi, sisi wenyewe tufika finali kipindi kile ikawa bado haijaitwa jina hili. Tulicheza na Stella Hatua, ilikuwa pale shamba la bibi. Tumetoka kwao wale jamaa, nakumbuka ile ilikuwa sare. Kwetu ilikuwa ukiingia unapewa tiketi na kanga juu kwamba Simba bingwa. Tukaanza kutangaziwa hadi tupite mtaa gani na kombe letu. Mechi imeisha, Bolizozo katufunga goli 2-0. Mchezo wa mpira una matukio ya kikatili sana. Kwa hiyo kama pale tulifika, kwa hiyo kama sisi sasa hivi tunataka tunyanyue kwapa kabisa, na naona kabisa tarehe zikifika zile nitaambia tu wana Simba zangu tuanze kunyoa nyoa huko kabisa kwa ajili ya kunyanyua kwapa namna hiyo, tusiwe na kivumvula na nini huko. Tunashangilia namna hiyo yao.
Huu msimu wenu Simba eh?
Na feni liko upande wetu, feni limegeuka liko upande wetu sasa hivi. Tanzania nzima kila mtu anajua. Kakangu kipenzi Jabu Hamisi wa Zanzibar analielewa na Wazanzibari wote. Na enjoy mzee wa mipasi milioni. Juma Katenga Dodoma hapa, Johnson Mbonea hatari na enjoy. Kama ukienda hapo kama Ngafeli Mlisho Transporter mwanangu, tuna enjoy sasa hivi, tunapita kifua muda si mrefu mtu anaona chibonge kwa ajili ya Simba Sports. Hatari, hatari.
Kabla hujaendelea bwana, kuna maswali yale wanauliza watu kwamba Simba tayari muunganiko umeshapatikana, msimu mkaanza tena maswali sijui nini, ligi inakaribia kuanza.
Shamba elewi huku muunganiko wa nini? Wanajua anajua.
Si mnasema bado kikosi hakijazoeana
Kaa kwambia nani mshamba elewi. Sisi tayari treni ilishafeli breki.
muda mrefu.
National team inakuwa na muunganiko. Mtu sikaletwa huku kaletwa kule kaka pale, mfumo tu. Fadlu Guardiola mwembamba anakuelekeza wewe cheza vile, mfumo basi.
Guardiola?
Unaunganika Guardiola mwembamba, Fadlu Davido. Kuna dada mwembamba hatari huo.
Bwana we.
Yeye anakuelekeza mifumo. Njoo pale, nenda pale, nenda pale. Muunganiko wa nini? Kachumbari na kachumbari, ukichukua kitunguu, minyanya, karoti ho, ukikata ukiseti tayari ndo kachumbari.
Kachumbari hii hapa.
Tayari muunganiko anataka nini? Hao wanatutoaga kwenye mchezo. Hapa tuloi mtu kwenye mchezo. Timu tayari feni ilishakwenda upande wetu, treni ilishafeli breki. We muunganiko, watu wanachezea tatu, watu wanachezea nne, anapigwa, tunakupiga kabla hujataka.
Si ndio nyinyi mlikuwa mnasema kwamba timu bado haijazoeana, lakini
Nani sio mimi mzee wa mipasi milioni bwana, nilokula mkate wa sia. Naanzaje kusema hivyo? Muunganiko utoke wapi? Unatokea wapi huo muunganiko?
Fadlu kashaunganisha.
Kwani umesikia zile vyuma vile viunganishwe? Wale wachezaji wale wanaunganishwa mfumo, cheza pale nenda pale, basi shughuli inaenda. Tuunganike, tuunganike nini?
Wakati mmeunganika.
Tayari Simba yenyewe nguvu moja, unataka muungano tena wa nini? Tayari tuko kama Ligado, anayekuja mbele anagongwa. Tunaangalia leo tukugonge kwa staili gani? Kwa pira Zuchu, Zuku Mselebende, watu njata njata, Bayankata, tunaangalia. Hiyo ndio Simba, tuna enjoy, tunapita kama Simba yangu hii.
Sawa.
Nazeeka na utamu wangu sasa hivi.
Sawa sawa. Tumalizie na hili la kocha Mgunda. Kuna namna imekugusa kocha Ramadhani Mgunda kumaliza mkataba na kutoongezewa mpya?
Limenigusa, lakini ndio hivyo. Mgunda ni kocha ambaye mimi namkubali sana. Katika watu tumpa jina la Mgunda Guardiola mnene, mimi mmoja wapo. Tuna kismati naye. Simba Queen ameiboresha, tumechukua ubingwa bila kufungwa na iko vizuri muda wote.
Kwa kama mimi mzee wa mipasi milioni nimekuwa nimefly, nimeenjoy jinsi Guardiola Mnene Juma Mgunda jinsi alivyokuwa na kipaji cha hali ya juu kuhusu timu yetu. Na enjoy na fly. Juma Mgunda kwa kweli kuondoka kwake sijalizika, lakini ndio hivyo, mwache akatafute maisha mengine. Lakini kama Simba tulikuwa bado tunamhitaji. Nafikiri ni viongozi, yeye mwenyewe kama mwenyewe naona ametaka kwenda kupata changamoto nyingine, na anaona kabisa kama atakiwi timu ya nchi yoyote Tanzania hii, nje ya Tanzania hii sijui. Hii kusema si Coast si Namungo, mimi naona huu uongo. Yule kama asipotakiwa nchi nyingine hata South Africa, ana uwezo wa kufundisha hata South Africa. Juma Mgunda Guardiola Mnene ana uwezo wa juu, anaweza hata akatakiwa Misri, akatakiwa nchi yoyote kwa kipaji alichokuwa nacho, na ni kocha ambaye mwenye weledi wa juu na kinamsaidia sana ya mambo ya swala. Unajua mtu wa swala tano. Muumini, uumini wake na unamsaidia Guardiola Mnene.
Kwa hapa Tanzania hamna timu ambayo anaweza kuifundisha.
Anafundisha timu yote. Wewe kafundisha Simba Sports, unategemea kafundisha timu gani? Kuna timu kubwa Tanzania kama Simba Sports? Katika ukiangalia kafu, ukiingia sasa hivi kafu, nenda 1 mpaka 8. Ukuti timu yetu yoyote Afrika Mashariki na Kati bila Simba. Wengine wote utakuta 18, 19, 30, wengine wote, wengine ndio mpaka 105 huko, wengine mpaka 200 huko. Simba Sports ndio timu ambayo yenye quality ya hali ya juu, yenye ubora wa hali ya juu. Juma Mgunda kama Juma Mgunda kufundisha Simba Sports, ana uwezo wa kufundisha timu ya aina yoyote ile Afrika Mashariki na Kati. Na hata katika hizi ligi nyingi tu zitakuwa zinamgombania. Naona kama wengi wataona da, hapa tena dodo limedondoka uani, watakuwa wanamkimbilia namna hii. Kwa heshima na taazima alizokuwa nazo Juma Mgunda, hawezi akakosa timu aina yote kwa Afrika Mashariki na Kati.
Sawa, ni mwalimu wa namna gani? Alikuwa anaifundisha Simba senior, tumeona mpaka Simba Queens ameifundisha, lakini anatajwa kwenda Namungo. Kama atapata nafasi ya kwenda Namungo, tunakwenda kushuhudia mwalimu wa aina gani mwingine ambaye atakwenda kufundisha ligi kuu?
Kwanza ni mwalimu ambaye ashacheza mpira. Yaani Juma Mgunda kama Juma Mgunda ni yeye mwenyewe kwanza mpira kaucheza na anaelewa kabisa hapa ili tushinde mchezaji wangu akafanye vipi, akajipambanue vipi tupate matokeo. Kwa hiyo Juma Mgunda kama Juma Mgunda, yeye mwenyewe binafsi ule mpira anaupenda. Sio kwamba labda alikuwa na madigiri digiri huko ndo kaja kawa kocha tu wa football, hapana. Juma Mgunda kwanza kaucheza mpira. Kwa hiyo mpira kama unavyoona sasa hivi ucheze, ukishakuwa na ukocha kuna vitu ambavyo unavyoviongezea kwenye mambo yako ya masomo na mambo mengine haya. Kwa hiyo kama ulicheza ushakutana na makocha mbalimbali wakakufundisha, kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavitoa kwa wao unavileta kwako wewe, na yale mengine unayosomea tayari unakuwa tayari ushapata kitu kizima. Mgunda kama Juma Mgunda ana discipline mpaka kwa wachezaji. Wachezaji wenyewe ni batika mikono wale watoto wa wale madada wadogodogo wa Simba Queen. Wanamuita babu Juma Mgunda, pamoja kwamba mwalimu ni babu yao. Tumechukua kombe mwaka jana, tumemalizia pale Chamazi. Kwenye kumbeba ilikuwa mtihani, kumnyanyua yani furaha aliyokuwa naye, yani kumbeba namna ile, kurukaruka naye, juu kwa furaha aliyokuwa naye.
Bebe juu.
Lakini ukiangalia uzito wa Juma Mgunda Guardiola Mnene wakachemka. Lakini pamoja na hivyo ni mwalimu mwenye nidhamu. Ukiwa na Juma Mgunda lazima nidhamu naye uwe nayo. Sisi wenyewe hata ukikutana naye, mimi binafsi pasi milioni nikionana na Juma Mgunda kwamba pasi milioni, zingatia sana kushiriki ibada na kuwa na nidhamu. Hiyo ndio maneno yake sana sana Juma Mgunda Guardiola Mnene.